Haleluya. Na kusalimia tena ndugu mtazamaji kwa jina la Yesu Kristo. Karibu katika channel yetu ya The Potter's Tent na tupo katika kipindi chetu cha The Potter's Class. Na kumbuka tunaendelea na mada yetu au na somo letu la neno la Mungu hujenga. Na hii mada au hili somo ndio limebeba ujumbe kamili wa mafundisho haya tunaendelea kujifunza. Ninamwamini Mungu ndugu mtazamaji kwa ajili yako, nikiamini kwamba kupitia mafundisho haya Mungu atakusaidia, Mungu atakuongezea mtaji wa mawazo, Mungu atakuongezea upana wa fikra, na ninaamini kwamba Mungu atakusaidia kujua makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Tumekuwa tukijifunza somo la kuhusu maisha, na nimekuwa na sababu maalum kabisa kujifunza somo hili la kuhusu maisha, kwa sababu kimsingi kabla hatujatoka kwenye ulimwengu huu na kurudi kule ambako Mungu anatuandalia au katika ulimwengu wa pili kwa maana ya mbingu mpya na nchi mpya, kwa vyovyote vile tukiwa hapa chini ya jua tunaendelea kuishi maisha yetu ya kila siku, lakini pia kumbuka tunaendelea kuishi huku tukiendelea kuyatimiza makusudi ya Mungu chini ya jua. Na tumekuwa na andiko ambalo limekuwa ni msingi kwa ajili ya vipindi vyote hivi ambavyo tumeendelea kujifunza. Hiki leo kitakuwa ni kipindi cha sita au litakuwa ni darasa la sita. Tumeshajifunza. Kama ndo kwanza unafuatilia kipindi kwa mara ya kwanza, viko vipindi vingine, kuna mtiririko wa vipindi vitano vilivyopita ambavyo nimekuwa nikizungumzia mambo mbalimbali katika mtiririko wa kuyatimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu ya kila siku ya hapa duniani. Sasa andiko ambalo linatuongoza ni Yohana sura ya 6 na mstari wa 63, na ninakwenda kulisoma. Biblia inasema hivi: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ndugu mtazamaji, nimeng'ang'ana sana katika andiko hili nikiwa namaanisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, maisha yetu na uzima wetu ni matokeo ya pumzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Kwa hiyo kama tunaendelea kuwa hai, tunaendelea kufanya kazi, tunaendelea kuishi, ni kwa sababu pumzi ya uhai ya Mungu iko ndani yetu. Manake roho ya Mungu iko ndani yetu. Na roho ya Mungu ambayo iko ndani yetu ndiyo inayosukuma ule uzima. Ndio maana ile roho ya Mungu itakapotoka, tayari huu mwili hauwezi kufanya kazi, na mwisho wa siku unakuwa tu ni mwili uliokufa na unaenda kuzikwa. Lakini kama bado tuko hai na bado tuko wazima, maana yake kuna roho ya Mungu iko ndani yetu. Na ile roho ya Mungu ndiyo inayoleta mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Ninaamini sasa leo kuna kitu kingine cha ziada kidogo tunakwenda kujifunza na kitatusaidia sana. Nimekuwa na mtiririko wa kuonyesha mambo mbalimbali ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa ajili ya maisha yetu. Na kipengele cha mwisho kabisa nikawa nazungumzia jinsi ambavyo kwa sababu tunao uzima katika roho, basi kuna vitu ambavyo tunahitaji kuwekeza katika roho ili kuweza kupata matokeo mazuri ya maisha yetu. Na leo tunapoendelea mbele kidogo, kuna jambo ambalo nilikuwa natamani tuweze kushirikishana kwa pamoja, na ninaamini kwamba Mungu atakusaidia na atatusaidia wote kwa pamoja, na kuna kitu ambacho kitatokea katika maisha yako. Sasa Mungu wakati anamuumba Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni, na ninajua kwamba haya mambo kwa sehemu tukawa tunayafahamu. Alipomuumba Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni, akawaweka pale, na alipowaweka pale aliwapa utashi. Alipowapa utashi, kwa hiyo Adamu pamoja na Hawa walikuwa huru kufanya mambo ya aina mbalimbali katika ile bustani, wakiwa wanafurahia yale mazingira, walikuwa wanayapenda yale mazingira. Wamezungukwa na bustani zenye maua mazuri, wamezungukwa na wanyama wa aina mbalimbali, wamezungukwa na sauti nzuri za ndege, kulikuwa na muonekano mzuri wa milima, mabonde. Naamini kwamba kulikuwa na wakati mzuri sana wa Adamu na Hawa walipokuwa pale bustani. Lakini pia utakumbuka kwamba ndugu mtazamaji, wakati Mungu amemuumba Adamu pamoja na Hawa, aliwapa majukumu, pamoja na kwamba kulikuwa na mambo mbalimbali ya kufanya, lakini Mungu alimwambia Adamu kwamba atailima ile bustani na ataitunza ile bustani, kwa maana kwamba ndio ilikuwa kazi yao na ilikuwa ndio furaha yao. Na ndugu mtazamaji, tutakubaliana mimi kwamba wakati Mungu anajaribu kutambulisha kazi ya mwanadamu chini ya jua, hakuzungumzia habari za malipo, hakumpa Adamu kazi ambayo Ilikuwa inamlipa pesa au ilikuwa inamlipa vitu vya aina fulani fulani. Na leo ndio kitu ambacho nataka nizungumze na wewe ambacho kitatusaidia mimi pamoja na wewe, kitatusaidia kwa pamoja. Ninaamini kwamba katika mizunguko yetu ya maisha tunapambana sana kutafuta kazi. Hata mimi mwenyewe nafanya kazi, kuna mahali nafanya kazi na ninalipwa mshahara wangu, na ule mshahara unanisaidia, ninakidhi baadhi ya mahitaji yangu ya familia yangu na watoto wangu na shughuli za kila siku. Lakini wakati Mungu anatambulisha kazi katika ulimwengu, au wakati anatambulisha kazi kwa mwanadamu, hakutambulisha kazi ambayo ilikuwa na malipo ya aina fulani katika mtindo wa pesa au katika mtindo wa mali au katika mtindo wa vitu vya aina mbalimbali. Lakini Mungu alitambulisha kazi katika mtindo ambao haukuhitaji tena mtu alipwe pesa au mtu alipwe vitu vya aina mbalimbali. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu alitaka mwanadamu akifanya kazi, baada ya kufanya kazi, matokeo ya kazi yawe mambo fulani. Na ndio maana sasa nimezungumza huu mstari au nimetumia huu mstari kujifunza mambo mbalimbali kuhusu maisha. Hapa neno la Mungu linasema hivi kwamba roho ya Mungu ndiyo inayotia uzima, ndiyo inayoleta maisha juu ya maisha yetu au juu ya shughuli zetu za kila siku. Sasa kwa nini nimechukua huu mstari? Nimechukua mstari katika maana hii hapa. Roho ya Mungu inapoingia au roho ya Mungu anapoishi ndani yetu, anasababisha kazi fulani ambayo kwa hiyo tunakuwa na wakati mzuri wa kumfurahia Mungu juu ya maisha yetu. Ninaamini kwamba wengi wetu sana tunafanya kazi lakini katika mazingira ambayo tunatamani malipo ya aina fulani fulani. Lakini leo kuna kitu ambacho natamani sasa uendelee kukipata hiki hapa, kwamba tunapofanya kazi katika maisha yetu ya kawaida ambayo Mungu ameikusudia, kuna kazi ambazo zinatulipa pesa, kuna kazi ambazo zinatulipa vitu vya aina mbalimbali, lakini kazi ya Mungu tunapoifanya ambayo ni imetokana na Mungu, tunalipwa vitu vingine badala ya pesa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 22 na mstari wa 23 kwamba tunda la Roho Mtakatifu au tunda la Roho ni nini? Tunda la Roho Mtakatifu kuna habari ya upendo, tunda la Roho Mtakatifu kuna furaha, tunda la Roho Mtakatifu kuna amani, tunda la Roho Mtakatifu kuna uvumilivu, tunda la Roho Mtakatifu kuna uaminifu, tunda la Roho Mtakatifu kuna upole, kuna kiasi, kuna vitu mbalimbali, kuna vitu kama 9 pale vimetajwa. Zile pale ni bidhaa ambazo Mungu anamlipa mtu baada ya maisha ya Roho Mtakatifu kuwa ndani yake. Ndugu mtazamaji, kuna vitu vya aina mbalimbali tunaweza tukavinunua kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Tunaweza tukanunua bidhaa za aina mbalimbali kutoka kwenye maduka, kutoka kwenye supermarket, tunaweza tukanunua bidhaa mbalimbali kutoka kwenye masoko. Lakini kuna bidhaa ambazo matunda yake ni ya rohoni, havinunuliwi dukani vitu hivi. Hauwezi kununua dukani furaha, hauwezi kununua dukani upendo, hauwezi kununua dukani amani, huwezi kununua dukani uvumilivu na vitu vya namna hiyo. Na katika bidhaa hizi 9, naomba nizungumzie hizi 3 za muhimu sana ambazo ninafikiri kila mwanadamu chini ya jua anastahili kuzipata, kwa sababu ndizo ambazo Mungu alikuwa amemkusudia tangu mwanzo. Mungu alimkusudia mwanadamu tangu mwanzo furaha, alikuwa amemkusudia mwanadamu tangu mwanzo upendo, alikuwa amemkusudia mwanadamu tangu mwanzo amani. Na ndio maana utaona maisha ya Adamu na Hawa pale bustanini yalikuwa ni ya amani, yalikuwa ni ya furaha, yalikuwa ni ya upendo kabla ya anguko. Na hii ilikuwa ni mpango wa Mungu kabisa, na ninaamini hata leo bado ni mpango wa Mungu kati yangu mimi pamoja na wewe unayenisikiliza leo. Sasa ndio maana utagundua sasa tuna kazi za aina mbalimbali tunazozifanya ambazo kimsingi nimesema sio mbaya, kwa sababu zinatutoa jasho karibu siku nzima, zinatufanya tufikirie sana, wakati mwingine zinatuingiza kwenye msongo wa mawazo, wakati mwingine zinatupelekea kwenye magomvi, wakati mwingine zinatupelekea kuwaza vibaya na vitu vya aina mbalimbali, na mwisho wa siku zinatulipa pesa, zinatulipa vitu vya aina mbalimbali. Lakini kuna kazi ambayo Roho wa Mungu anapoingia ndani yako anataka uifanye ili iweze kulipa mambo haya ambayo nimeyataja. Ndugu mtazamaji, sijui kama ushawahi kukaa na kufikiria na kuangalia na kujichunguza kwamba ni kazi gani, pamoja na kazi ile ambayo umeajiriwa nayo au pamoja na kazi ambayo umejiajiri wewe mwenyewe, ni mfanyabiashara, ni vyovyote vile ambavyo umefanya, lakini je, ushawahi kufikiria ndani yako ni kitu gani ambacho ukikifanya hata kama usipopata malipo ya kifedha, lakini unajisikia unapata amani kwacho, unajisikia unapata furaha kwacho, au unajisikia unapata upendo kwacho? Kwa hiyo ina maana kwamba ukishaanza kuona kuna kitu katika maisha yako unapokifanya, malipo yake hayaji katika mtindo wa pesa, lakini malipo yake unaona yanakuja katika mtindo wa furaha, amani pamoja na upendo. Ndugu mtazamaji, ndio kitu ambacho natamani kikuachie sasa katika kipindi hiki hapa cha 6, kwamba katika maisha yetu, maisha ya furaha Na maisha ya amani na maisha ya upendo yanatokana tu na kile kitu ambacho unapokifanya moyoni, hata kama hakija kulipa pesa nyingi au hakija kulipa pesa kabisa, lakini kimesababisha furaha. Na haya ndiyo maisha. Hakuna maisha kama hakuna upendo. Hakuna maisha mazuri kama hakuna furaha. Hakuna maisha mazuri kama hakuna amani. Lakini pia tumeona kabisa kwamba kuna watu wanafanya kazi lakini hawapati amani na zile kazi. Kuna watu wanafanya biashara hawapati amani na zile biashara. Wanafanya vitu vya aina mbalimbali, na wengine wanatengeneza pesa za kutosha kabisa, lakini katika ile pesa hawapati amani na zile pesa wanazozipata au wanazozitengeneza. Lakini kuna mambo madogo tu ambayo mtu anaweza kufanya, hawezi kupata pesa nyingi sana, lakini unaona kabisa kwamba ananunua furaha yake kwa kile anachokifanya. Hiki ndo ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Ndugu mtazamaji, nataka nikuache na hili jambo kwamba katika maisha yetu sisi sote duniani hapa, kila mmoja kuna jinsi ambavyo Mungu alimbariki na kipaji na huduma na namna fulani tu ya kipawa ndani yake. Mungu anatarajia sana tuyaishi mapenzi ya Mungu kwa kuzingatia kipaji na karama na huduma alizoweka ndani yetu kuliko kazi. Ninapozungumza kazi, of course kuna kazi nyingine ambazo inahitaji kipaji chako, inahitaji huduma yako, inahitaji karama zako. Kwa hiyo kama kazi unayoifanya inaambatana na kipaji chako na karama yako pamoja na huduma yako, hiyo ni nzuri sana kiasi kwamba naamini kwamba unapoifanya ukirudi nyumbani unasema wow, nimefanya kile ambacho na moyo wangu ulikuwa unatamani kufanya. Inakuwa ni nzuri sana katika maisha yako kuliko kufanya kazi ambayo unaona inaweza ikakulipa sana, au hata kama inakulipa kidogo, lakini unaojua inakuchosha sana, inaleta matatizo, inaleta frustration wakati mwingine na vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo jua kabisa kwamba hiyo ni kazi ambayo inakupa pesa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yako, lakini maisha yanatokana na Roho Mtakatifu ndani yetu. Na kama maisha yanatokana na Roho Mtakatifu ndani yetu, Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu, kuna namna anavyoleta tafsiri na maana sahihi ya maisha yetu kwa ajili ya kutumia vipawa na karama mbalimbali ambazo ziko ndani yetu. Na tukitumia vile vipawa na karama na huduma ambazo Mungu ameweka ndani yetu, utagundua kwamba sasa hauchoki sana, lakini unafanya kazi kwa wepesi sana. Hata kama utatumia muda mrefu sana au siku nzima, lakini utafanya kazi ambayo mwisho wa siku unanunua furaha ndani ya moyo wako, unanunua amani ndani ya moyo wako, unanunua upendo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, katika kipengele hiki cha sita, ningetamani uchunguze sana katika maisha yako. Kutimiza ndoto zako na kutimiza malengo yako inategemea na kile ambacho kiko ndani yako. Furaha yako ni pale ambako maisha yako yatafikia level au yatafikia hatua fulani unapoanza kuziishi ndoto zako. Na wakati wote unapofikia kwenye maisha yako ukaanza kuishi ndoto zako, manake furaha inakuwa ni malipo yako, amani inakuwa ni malipo yako na upendo. Kwa hiyo si pesa tu, lakini amani inakuwa ni ya kwako, furaha inakuwa ni ya kwako, upendo unakuwa ni wa kwako. Na katika maisha yetu tutafute sana vitu ambavyo vitatuletea amani, vitatuletea upendo na vitatuletea furaha.